One, when we are talking about the benefits of the cross of Jesus, benefit number one, msalaba, msalaba wa Yesu Kristo, muhimu wake ni nini? Jambo la kwanza ni kupitia kwa msalaba tunapata kupona. Through the cross we get the healing. Through the cross we get the healing. The book of Isaiah chapter number 53 verse 5. Through the cross we get the healing. That's point number one. Thank you so much, Mwalimu. But he was pierced for our transgressions. He was crushed for our iniquities. The punishment that brought us peace was on him. By his wounds we are healed. Praise the name of the living God. So you see that he was pierced and he was bruised. Through his piercing and the anguish, the pain, we are healed. Kupitia katika kuteswa kwake sisi tumepata uponyaji. Kuteswa kwake kulielekea mpaka pale msalabani. Kwa hivyo when we see the cross, we see the healing. Praise the name of the living God. Another reference scripture is John chapter number 3, verse 14. John chapter number 3, verse 14. Thank you so much. Just as Moses lifted up the snake in the wilderness, so the Son of Man must be lifted up, that everyone who believes may have eternal life. I want to give you a typology of that in the Old Testament, the book of Numbers, chapter number 21 and verse 9, ambapo hicho kitabu kinaelezea kuhusu Musa. Tumeona pale wameelezea ya kwamba kama vile Musa, kwa maana kwamba wamepatiana reference, kuna vile Musa aliinua nyoka wa shaba kule jangwani, na ndio unaona ya kwamba hapa wanaelezea, wanaashiria tu kile ambacho kilitendeka pale jangwani. Praise the name of the living God. Now, Yesu sasa amekuja. You remember in the Old Testament kulikuwa na vijinyoka vinauma watu na watu wanakufa. Na ndio Mungu, Musa akamlilia Mungu, akamwambia Mungu, watu wanaangamia, what are we going to do? Mungu akamwambia, tengeneza nyoka wa shaba ukamweke juu ya mti. Kila ambaye ataangalia ama atatazama yule nyoka ataweza kupata uponyaji. Praise the name of the living God. Brethren, what are we saying here? Na najaribu kusema wakati mwingine kuna hali fulani ambazo tunazipitia. Tumeimba wimbo tukasema Bwana ameinuliwa, mtazame utafanya nini? Utapona. Praise the name of the living God. It is derived from that. Inatoka kwa hilo neno ya kwamba Yesu alipoinuliwa, sasa tunapokea uponyaji. When we look at the cross, we get the healing. Which kind of healing? Kuna mambo mengi ambayo tunayapitia, kuna hali ngumu ambazo tunazipitia. Tunapoangalia Yesu Kristo tunapata kuweza kupata uponyaji. Number two, through the cross we are saved. Through the cross we are saved. Number two, through the cross we are saved. Acts of the Apostles, chapter number 6 in verse 7. Through the cross we are saved. And so the word of God continued to spread. The number of disciples in Jerusalem grew larger and larger, and a great number of priests accepted the faith. Watu wakaendelea kuongezeka, wakaendelea kukua. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya udhihirisho wa Yesu Kristo. I want us to look at the next verse. 2 Corinthians chapter number 3 verse 16. 2 Corinthians chapter number 3 verse 16, the Bible says, He has made us competent as ministers of a new covenant, not of the letter, but of the Spirit. For the letter kills, but the Spirit gives life. Praise the name of the living God. How is it happening or how is it connecting? Ni kwamba tunapoangalia amefanya watumishi wake in the new covenant. You remember what? Kuna mahali fulani Biblia inasema ya kwamba damu yake ni damu ya agano jipya. Jina la Bwana lipewe sifa. Damu ya Yesu Kristo ni damu ya agano jipya ambayo kupitia kwa hiyo damu unapata ya kwamba watu wanapata uponyaji. Now when the Bible says as ministers of the new covenant, not of the letter, but of the Spirit. For the letter kills, but the Spirit gives life. Now we are saved through the cross. How? It is because when Jesus Christ was Crucified on the cross, unapata ya kwamba we are not killed. That's why the Bible says not the letter but the spirit, it gives life. Na ndio sababu nimesema ya kwamba we get salvation. Tunapata kuokoka. Kumbuka kwamba sisi tulikuwa tumehukumiwa kifo. Yesu akajitoa afanyike kafara that he may die on our behalf. Jina la Bwana lipewe sifa. Sisi ndio tungeweza kukufa. Recently, I think it is in Vietnam where one of our Kenyans ambaye alihukumiwa kifo, sijui hiyo kesi imefikia wapi. Praise the name of the living God. So you can just imagine somebody has been sentenced to death and there somebody comes in and anasema, instead of Nduta getting killed, let me be killed on his behalf. Many of us would have died up to now, but because Jesus Christ gave himself, the Bible says he gave himself as ransom. Praise the name of the living God. Alijitoa akasimama kwa pengo ili sisi tukaweze kupona. Am I talking to somebody? Praise the name of the living God. So we say that through the cross we are saved. Tumeokoka. When we talk about salvation, it can mean a number of things, including giving your life to Jesus Christ. But it can also mean when people are sailing, watu ambao wanaenda mabaharia, and then chombo kile wanachokisafiria kinafika mahali kinazama. Utapata ya kwamba wale ambao wako on the boat, kuna watu maybe watatumana chombo kingine kikije kiwachukue. Katika hii hali ya kuchukuliwa, hata wakati tunasoma taarifa ama tunatazama taarifa, utasikia kwamba kuna watu ambao ni manusura waliokolewa. They were saved from the tragedy of the boat, from the tragedy of the ship which was capsized. Praise the name of the living God. Ile meli ambayo ilikuwa inazama, kuna watu waliokolewa. Being saved means you are taken out of danger. Sijui kama ninawasiliana na mtu. Praise the name of the living God. Unatolewa katika ile hatari ambayo ulikuwa karibu inakumaliza. Wengine wetu unapata ya kwamba wanadamu wanatutakia mabaya, wanadamu watatuendea kwa waganga, wanadamu watatega mitego ili tukaweze kuanguka, lakini wakati Mungu ako upande wetu, licha ya kwamba wataenda kwa waganga, licha ya kwamba wataenda kwa wachawi, licha ya kwamba watatega mitego, lakini ukiwa na Yesu, Yesu anakuokoa kupitia kwa njia ya msalaba. Praise the name of the living God. Number 3, through the cross we get redemption. Through the cross we get redemption. Can you put number three? Number three, through the cross we get redemption. Ephesians chapter number 1 verse 7, the Bible says this very quickly. In him we have redemption through his blood, the forgiveness of sins in accordance with the riches of God's grace. I think I've just found that word right now. The forgiveness is also there, which we are going to see. It is another point as also. But now we are focusing on redemption, the first part. Praise the name of the living God. Tunaangazia ukombozi. Now when we talk about redemption, redemption means, thank you so much for highlighting that, it's very important. Redemption here means, when something was supposed to be given out. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakati kitu fulani ilikuwa kipeanwe. Haleluya. Kwa sababu gani? Unaweza pata mama alienda mganda, na alipoenda kwa mganda akachukua pesa. Kuna, let me give a very open example. Kulikuwa hapo nyuma, sijui kama inatendeka saizi, lakini hapo nyuma wakati hii benki ya Kenya Women, Bwana asifiwe, ilikuja, kulikuwa na inaitwa Kenya Women something. Wakati ilikuja na wamama wengi wakajiunga sana, wakaanza kuchukua pesa. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa ya kwamba walikuwa wanachukua pesa, lakini usipolipa. Praise the name of the living God. Wamama wengi walilia. Bwana asifiwe. Unapata mama, watu wamekuja, wanachukua ng'ombe wa mama, wanachukua hata vyombo katika nyumba. Jina la Bwana lipewe sifa. Now you can find, but wakati ng'ombe yule anataka kuchukuliwa, unapata mtu anakuja anasema, hapana, ndio hii pesa. Bwana asifiwe. Now that giving something instead of something that was supposed to be taken away. Ng'ombe ilikuwa achukuliwe, lakini unapata something comes in, inasimamia.
Yale malipo, ile kitu ambacho ilikuwa kichukuliwe, hiyo sasa ndio tunaita redemption. Bwana asifiwe. Unakomboa, yani ilikuwa ichukuliwe, lakini unapata ya kwamba unapeana zile pesa ambazo zilikuwa zinahitajika. Sasa hiyo ng'ombe inafanya nini? Inaokoka. Sijui kama kuna mtu ananipata. Praise the name of the living God. Wewe na mimi ilikuwa tuangamizwe. Wewe na mimi ilikuwa tuweze kupelekwa tukanyongwe, kwa sababu dhambi ambazo tulizifanya zilikuwa zinastahili kunyongwa. The Bible says what? He is cursed him that is put on the cross. Ya kwamba ilikuwa ni mtu akitenda dhambi mbaya sana. Hukumu hii ya kifo haijaanza sasa na Kenya yetu, haijaanza sasa na Vietnam. Ilianza pale awali wakati Mungu alikuwa anapeana sheria ya kwamba ilikuwa ni mtu aweze kuangamia kwa kuwekwa msalabani. Am I talking to somebody? Ilikuwa ni mtu aweze kuwekwa kwa mti, apigwe na akufe. Praise the name of the living God. So Jesus, he was just fulfilling the law that was there during Moses' time. Alikuwa anatimiza sheria. Dhambi ambazo wanadamu walikuwa wametenda zilistahili kunyongwa. Na Mungu akaamua kwa sababu hii, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, akamtoa mwanawe wa pekee afe kwa ajili yetu. Kifo chenye tungekufa ndio chenye Yesu alikufa. Am I talking to somebody this morning? Praise the name of the living God. Ilikuwa ni hukumu ya kifo, lakini Jesus gave himself as a ransom so that we may be redeemed, ili tukaweze kukombolewa. So we were bought. That's why unasikia deni ya dhambi ililipwa. Ililipwa kwa nini? Mtu anasema niliokolewa bure, nimesimama bure, ninatembea bure. Wapendwa, wokovu ulionao sio wa bure. Kuna mtu alilipia gharama. Praise the name of the living God. Sometimes, that's why we take for granted this salvation. Mtu anacheza tu na wokovu. Ni kwa sababu gani? Something that you've not worked to, you've not worked for. You cannot take good care of it. I was reading somewhere and somebody was saying that a person who has gone to fetch his or her own water in the river, he will value every drop of that water. Am I talking to somebody this morning? Mtu ambaye amechukua mtungi akabeba, wakati mwingine wa mama mnapata ameng'ang'ana. Huh? Nowadays it's different. But during our days when I was still young, our mothers used to go to the river. Na unapata, I don't know, somehow unapata kwamba the river is down, and now when somebody is going to take the water, anaenda pale chini. Sasa wakati anapanda mlima, tayari ameweka maji kwa kichwa. Wengine walikuwa wanabeba na kile chungu. Bwana asifiwe. Anang'ang'ana na kile chungu, anang'ang'ana na ule mtungi, anaenda nyumbani. Akifikisha yale maji nyumbani, mtoto hawezi akacheza na yale maji. Praise the name of the living God. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu anajua uchungu wa kuyabeba yale maji. Wapendwa, laiti tungelijua wokovu ambao tuko nao, kuna mtu aligharamia. Jesus Christ, he died because of this. The blood of Jesus bought us. Praise the name of the living God. Can you imagine that? Damu ya mtu ndio ilisababisha tukaweze ilipeanwa damu. Haleluya. Wacha hii yako, unaenda kwa mganga unapeana kuku. Praise the name of the living God. Sasa lete kuku mweusi, kuku ambaye hana madoadoa. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Yesu mwana wa Mungu. Na hiyo pia waganga walitoa tu pale. Waganga hawana chao. The devil doesn't have its own. Maana maandiko yanasema kwamba tafuteni kondoo ambaye hana madoa na mawaa. Praise the name of the living God. Hiyo ndio mahali waganga wanatoa. Wanasema ya kwamba uchukue kuku ambaye ni mweusi, hana hata alama nyeupe ndani mwake. Kwa sababu Yesu alikuwa hana madoa. He had no sin, but he was made to be unrighteous because of unrighteousness.
Praise the name of the living God. He took our sins. Wakati mwingine huwa wanauliza, utapata hata Waislamu wanatukejeli, wanasema kama unasema Yesu alisulubiwa na hakuwa na, kwa nini alisulubiwa na hakuwa na dhambi? Yesu alisulubiwa maana alichukua nafasi yetu. We were supposed to die. Am I talking to somebody? So through the cross we get redemption. I think I've explained enough pale kuhusu jinsi ambavyo redemption inafaa. Ni kitu ambacho ilikuwa kichukuliwe lakini mtu mwingine akalipia. That's why we were, in fact, in a simple language, English, we say buying back. Praise the name of the living God. You can say redemption is buying back. Kununua tena, unaikomboa. Bwana Yesu asifiwe. Number four, through the cross. Number four, through the cross we are made rich. Through the cross we are made rich. 2 Corinthians chapter 8 and verse 9, the Bible says, "For you know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sake he became poor, so that you through his poverty might become rich." Praise the name of the living God. He was rich, but he became poor. He was made to be seen poor, so that wewe na mimi tukaweze kuwa matajiri. Jina la Bwana lipewe sifa. So wakati unasema, oh, sijui mimi ni maskini tu, hapana. Wapendwa, wewe ni tajiri ndani ya Yesu. Praise the name of the living God. Si mtu ajitajie, ajitabirie, sema mimi ni tajiri. Praise the name of the living God. Nimesema sema mimi ni tajiri. Hallelujah. Confession is possession, somebody. Praise the name of the living God. Wakati unakiri, unapokea. Yesu alifanyika maskini. Maandiko yanasema ya kwamba aliweza kuvuliwa mavazi yake yakapigiwa ramli. Haleluya. Ili yeye, wewe na mimi tukaweze kupata uponyaji. Jina la Bwana lipewe sifa. Mavazi yake yalikuwa ya thamana, na ndio sababu yakaweza kufanya nini? Kupigiwa ramli. Kama hayangekuwa ya mathamana, hayangeweza kupigiwa ramli. Nimekuwa nikimsikiza John Kibera. Kuna nini inaitwa True Story kwa Radio Citizen. Bwana asifiwe, ambayo inaletwa na dada Salim Mbeyu. Jina la Bwana lipewe sifa. So inaelezea kuhusu maisha ya mtu, yale ambayo aliyapitia. So there's this guy ambaye anaitwa John Kibera, wengi mmemsikia, amekuwa kwingi akipeana life story yake, vile ambavyo alikuwa ni mwizi wa majeneza. Bwana asifiwe. So alikuwa anaelezea vile ambavyo wanaweza enda in fact analia kuliko wale ambao wamefiwa, na kumbe ameenda pale kuangalia. Wanaangalia obituaries, wanaona ni wapi ambapo ni watu matajiri, and then wanaenda pale. In fact wanapeana mchango kwa yale matanga, na wanajua wana mipango zote vile ambavyo wataenda wazike. Praise the name of the living God. Na ni wapi wataenda kuzika, na ni mbinu gani vile ambavyo wanapangilia. Unasikia kwa ile kamati wanasema tutanunua wire mesh, tutanunua nini, jeneza litakuwa ni kama la 70,000. Wao pia wanapeana mchango wao. Praise the name of the living God. Mavazi yatanunuliwa wapi? Those are not just cheap people, ni watu ambao ni wa thamani. Bwana Yesu asifiwe. Now, what am I trying to say? Sijasema tu nikupatie story ya John Kibera. Hapa ndio ninataka nikakulete kuhusu Yesu Kristo vile inaunganika. Bwana Yesu asifiwe. Alisema huyu John Kibera ya kwamba hata yale mavazi, wakati mtu yule anatolewa kwa kaburi, maana wao tayari familia imezika, wameondoka, hao wanarudi baadaye that night. Bwana Yesu asifiwe. Na wanamtoa yule mtu, na akasema ya kwamba wanatimiza, wanasema maandiko yanasema ulitoka kaburini bure utarudi. Haleluya. So wanakutoa kwa jeneza, na hata hawaachii pale lile jeneza wanapochukua, pia wanatoa mavazi. Praise the name of the living God. Uliza jirani yako, show iva suti. Bwana Yesu asifiwe. Huenda ni suti ya marehemu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Na hiyo suti sio ya shilingi 2, sio ya 10,000, ni suti ya thamani. Kama ingekuwa ya thamani wangewacha. Bwana Yesu asifiwe. Wanaangalia mavazi ya thamani, unapata nguo kama zimecost 50,000. Wapendwa, angalieni wakati mwingine kuna hizi nini za Sir Henry's. Ukiangalia suti ya Sir Henry's, unapata the King's Collections. Ni suti zina cost more than 25,000 and above. Jina la Bwana lipewe sifa. Haujaweka shati lake. Bwana Yesu asifiwe. So nguo kama hizo ndio wanaendea, Ni nini nilikuwa najaribu kukuambia ya kwamba mavazi ya Yesu ndio yatolewe yapigiwe ramli, yalikuwa ni mavazi ya thamani. Praise the name of the living God. Yesu alitangikwa msalabani. In fact, wanaojua wanasema wakati wa unaona ile picha wameweka kwa msalaba na wamefunga kitambaa, hiyo tu walifunga ili kukuwa na ile hali tunaita kwa Kiswahili tafsida, ama kwa Kiingereza euphemism, isije ikaonyesha aibu. Lakini Yesu aliwekwa msalabani akiwa uchi wa mnyama. Praise the name of the living God. Na ndio sababu maandiko yanasema alistahimili aibu hadi aibu ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Wewe na mimi tukaweze kufanyika tajiri. Praise the name of the living God. Natangaza siku ya leo, mimi ni tajiri katika Yesu. Natangaza siku ya leo, wewe ni tajiri katika Yesu. Tunapoadhimisha Pasaka, sitakuwa tena nikitembea kwa umaskini, nitatembea kama mtoto wa tajiri. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunapoadhimisha Pasaka, huenda ni vile haukujua. Bwana Yesu asifiwe. Brethren, I'm just looking at this scenario, which the Holy Spirit is reminding me. Sometimes, have you ever seen mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa? Hajui baba yake. Baadaye anakuja kugundua kwamba baba yake kumbe ni tajiri sana. Amehangaika na mama. Mama hana chakula. Maisha ambayo ameyapitia ni ya uchochole. Kumbe babake ni tajiri. Praise the name of the living God. Wakati anakuja kumpata baba yake, maisha yanabadilika. Praise the name of the living God. Ni kwa sababu gani? Nilikuwa ninahangaika na mama, kumbe nina baba. Hivyo ndivyo tulivyo wanadamu wapendwa, kumbe tuna baba ambaye ni tajiri. Praise the name of the living God. Huenda haukujua, umeishi yale maisha ya kuhangaika, umeishi yale maisha ya kuhuzunika. It is because you did not know that you have a father who is rich. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa msemo mwingine wa Kiingereza wa kejeli wanaweza sema ya kwamba your dad is smelling richness. Kunuka utajiri. Praise the name of the living God. Na kuna watu wengine wao wananuka umaskini. Hallelujah. Yaani ukitembea hivi unaweza soma umaskini. Siku ya leo ninatangaza hautanuka umaskini, utanuka utajiri. Praise the name of the living God. Upokee hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Ukitembea watu wakikuona wanaona pesa. Hallelujah. You know somebody, mtu anaweza kukuandikia hivyo na kuita na kuambia kindly assist me with 10K. Halafu watu wengine huwa wanatoa statement wanasema, yani unanicheka. Hallelujah. Wakati mwingine naweza sema useme, nashukuru Mungu, Bwana asifiwe. Jibu nzuri, mwambia ni vile tu saizi kwa kidogo sina, lakini next time nitakupatia. Bwana Yesu asifiwe. Usianze kusema, yani usijione huyo mtu alivyokuona ni vile ambavyo anakuona pesa. People can look at you and see you as richer. People can look at you and see money in you, but you are not seeing. You pray God, mwambie Baba, wakati wanaona nina pesa, siulete hizo pesa. Praise the name of the living God. Wananiangalia wanaona ni kana kwamba I am rich. May God, you God bring that richness. Jina la Bwana lipewe sifa. Si Mungu akupatie huo utajiri ambao wanasema wanaona ni kana kwamba uko nao. Kumbe mtu alikuwa amejipaka tu Arimis. Haleluya. Alienda kwa supermarket, alienda kwa duka akaitisha Arimis, akasema naenda ng'ombe wangu sijamkamua, nimekuja kununua mafuta ya. Kumbe ni ya kujipaka. Am I talking to somebody? Praise the name of the living God. Wakati unatembea unaonekana tajiri. Natangaza siku ya leo, that confusion itakuwa ni real. Bwana Yesu asifiwe. Haitakuwa tu ni kitu wanaona, itakuwa ni utajiri. Bwana Yesu asifiwe. I think the last one is through the cross we are blessed. Through the cross we are blessed. Thank you so much, Mwalimu. Galatians chapter number 3, verse 13 to 14. The Bible says this. Christ redeemed us. You see another word for redeemed is there. Christ redeemed us from the curse of the law by becoming a curse for us. For it is written, cursed is everyone who is hung on a pole. Hiyo neno pole ni mti. Now let me explain that before we continue. Wacha nikaweze kuelezea pale. Wakati wa kale haikukuwa ni msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni mti. Jina la Bwana lipewe sifa.
So ilikuwa ni mtu anatundikwa tu kwa mti, lakini with Jesus wakajaribu kufanya modification. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini kitambo ilikuwa tu ni mti. In fact, tukiangalia nakala za Kiswahili zinasema kwamba amelaniwa mtu ambaye anatundikwa kwenye mti. Bwana Yesu asifiwe. So it so remains, bado hata kama Yesu anatengenezewa msalaba, anatengenezewa msalaba kutoka kwa nini? Bado ni mti. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise the name of the living God. Bado ilikuwa ni laana ya mtu ambaye ameweza kuangikwa msalabani. Bwana Yesu asifiwe. So now we continue that through he sorry, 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 mwalimu. Christ redeemed us from the curse of the law by becoming a curse for us. For it is written, curse. Sorry for that. Hiyo ndio kawaida ya kompyuta. Curse is everyone who is hung on a pole. Jina la Bwana, verse 13 mwalimu, tuone inasema namna gani? Verse 14, verse 14. If you can. He redeemed us in order that the blessing given to Abraham might come to the Gentiles through Christ Jesus, so that by faith we might receive his promise of the Spirit. Baraka ambazo ni za Abrahamu tukaweze kuzipokea. Sipokee hizo baraka katika jina la Yesu. Hauko tena ndani ya sheria, hauko tena chini ya laana. Wewe umebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana lipewe sifa. Ninaomba tusimame kwa miguu zetu wakati tunatangaza ya kwamba kupitia kwa msalaba Mungu anatutendea yaliyo makuu. Tunabadilisha hali zetu in the mighty name of Jesus Christ, that God is going to bless us in the mighty name of Jesus Christ. Si usimame, mwambie Jehova, ninapokea hizo faida za msalaba katika jina la Yesu Kristo. I am receiving the blessings, I am receiving the healing. Tumehangaika na magonjwa, wakati mwingine hata katika hali zetu za kutembea tunatembea tukiwa wagonjwa, ni kwa sababu